Vodacom, kazi ni kwako.
Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, asubuhi hii nitasema Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini imefikia hatua ambayo leo inatangaza nauli zitakazotumika katika mradi wa mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam. Itakumbukwa kwamba mwishoni mwa mwaka jana wenzetu waliopewa dhamana ya kutoa huduma hii walikuja na maombi kwamba nauli ziwe namna gani, na waandishi wa habari mlitoa mchango wenu kiasi kubwa sana kwa kutangaza. Hata tarehe 5 Januari tulipokutana pale Karimjee, taarifa zilisambaa upesi nchi nzima kueleza nini ambacho kilikuwa kimeombwa. Sasa toka wakati ule kumekuwa na maswali mengi tu kwamba nini kinaendelea, nini kinaendelea. Mamlaka yenu kwa kushirikiana na wadau wengine imekuwa ikifanyia kazi yale maombi na maoni ambayo wengi wenu mliyatoa pale pale katika ukumbi wa Karimjee. Na nafurahi kusema kwamba tumefikia hatma. Leo bodi yangu imenielekeza nitoe uamuzi ambao imeufikia, ni utangaze rasmi kwenu nyote na kwa Watanzania wote. Niseme tu kwa kifupi kwamba taratibu zilifuatwa kwa kuzingatia sheria ambayo inatoa kanuni za tozo. Niwakumbushe tu maombi siku ile pale Karimjee tuliambiwa waliomba fida shilingi 700 nauli iwe. Trunk, nitaeleza fida ni nini, trunk ni nini. Shilingi 1200. Ukiutoka kwenye fida ukaingia trunk, waliomba shilingi 1400. Fida ni pale kutoka Mbezi mwisho kuja kufika Kimara. Pale kutakuwa na mabasi ya mwendo kasi, lakini kutakuwa ni mixed traffic ina feed, ndipo walimaanisha shilingi 700. Sasa trunk inaanzia pale Kimara mpaka Kivukoni, Morroco mpaka Kivukoni, Kariakoo mpaka Kivukoni, au kigeuza kwenda Kimara. Hiyo ndo trunk. Sasa ukijumlisha, tunaposema feeder and trunk, ukijumlisha kutoka Mbezi mwisho mpaka Kivukoni ndio inakuwa feeder and trunk. Kwa hiyo ukiingilia banda la mkaa pale uko kwenye feeder, lakini ukaja ukaunganisha kuingia pale Kimara ukaenda Kivukoni, maana ni feeder and trunk. Nadhani hapo waandishi wa habari tunaelewana. Sasa bodi ya SUMATRA ilipitia vitu vyote, imechambua kwa muda mrefu huu ambao mnaweza kusema ni zaidi ya siku 90. Imefanya uchambuzi wa kina na hatimaye imetoa maamuzi yake. Niende moja kwa moja kwenye maamuzi, kwa sababu kisheria bodi peke yake ya SUMATRA ndio inatakiwa kufanya haya nayo yatangaza leo. Inasema njia za pembeni, yani fida, nauli itakuwa shilingi 400. Nauli itakuwa shilingi 400. Ikasema trunk au njia kuu, yani kutoka Kimara mpaka Kivukoni, nauli itakuwa shilingi 650. Na ukitoka Mbezi mwisho kufika Kivukoni, hapo ni feeder and trunk. Umechukua njia ya pembeni nayo feed trunk, ukaunganisha na trunk yenyewe, nauli itakuwa shilingi 800. Naona hii ndio ilikuwa kiu ya walio wengi kusikia, nimeona niiseme hivyo. Sasa ndugu zangu, hapa kuna jambo muhimu la kujifunza. Huduma hii ni bora. Baada ya kuchambua kwa muda mrefu sana, huduma hii ikitolewa kama inavyoelekezwa ni bora. Unachukua dakika 48 kutoka Kimara mpaka Kivukoni, ni muda mfupi sana ukilinganisha na hivi sasa.
Hivi sasa kwa wastani nafikiri sio chini ya masaa mawili wakati wa peak hours, si ndio? Kutoka Kimara mpaka Kivukoni. Sasa tutatumia muda wa dakika 48. Hivyo ni kizuri hiki kitu na thamani yake lazima ipande kidogo. Tulikuwa hivi sasa tunalipa shilingi 500, si ndio? Sasa tutalipa shilingi 650 kutoka Kimara kwenda Kivukoni. Kwa kweli ukweli ni kwamba huduma hii itakuwa na inatarajiwa kuwa na ni ya muda maalum, kwamba umepangiwa basi linaondoka saa fulani na kweli linaondoka, na watoa huduma hawa ambao tulizoeana lugha ambazo hazieleweki eleweki kwenye mabasi, sasa tunatarajia watoa huduma wasafi na wenye vinywa ambavyo ni visafi, kwamba hatusikii lugha mbaya. Na utaratibu wa tiketi sasa sio ule ambao yani watu mnaingilia madirishani, hapana. Utaratibu sasa ni kwamba watu watapanga mstari kupata tiketi zao, na kama wamepata kadi zile, kwa sababu itakuwa ni electronic sehemu nyingi, basi unapoenda kuswap pale ni mmoja baada ya mwingine, tofauti na hivi sasa ambapo nafikiri wote tunajua nini kinaendelea katika usafiri tulionao hivi sasa. Hilo ni la jumla. Lakini tuna mkakati wa watu wasome shule. Hawa watakuwa viongozi wetu kesho. Nauli yao inabakia pale pale shilingi 200. Uwe unatoka Feeder kwenda kwenye trunk, ni trunk peke yake, mwanafunzi atalipa nauli ya shilingi 200. Hilo bodi imezingatia matakwa ya Watanzania, imechambua kwa kina